Odi.
Huyo naye sasa
Odi. Kaka.
Shoga yangu. Mimi kuko tena basi. Yaani nakwambiaje, kwanza sina la pressure. Maana sio kwa kazini. Yaani hapo unavyoniona mimi. Kwanza sitaki tena baada ya mikopo sitaki. Hapana. Sasa sikiliza. Wewe hujui hata eneo letu lilivyo. Unaona ule mnazi pale? Mnazi ule pale.
Kadodo.
Niambie.
Ulimchamba eh?
Nimekuchamba kwa sababu wewe ni mbea sana.
Ah, mna Kadodo, ujue rafiki yangu sana eh.
Kuna mpya gani leo?
Mwenzangu, nilikuwa natoka bondeni napandisha huko juu. Sikakutana na ule kipenda cha roho yule, sijui nani ya vijana, sijui nani. Una chako. Siku hizi ya vijana wanatoka na Alfa. Upo?
Huyo Alfa yenyewe kwanza mimi anitishi kwa jambo lolote. Sio, unanielewa? Yaani huyo Alfa anitishi kwa jambo lolote. Avijawa ni wa kwangu na atabaki kuwa wangu tu. Sijui unanielewa?
Uko wapi yule pale katikati mwisho pale? Umeelewa? Hizo ndio maeneo yetu ya.
Oh, dada zangu hao. Karibuni.
Asante kaka.
Wao wanapiga kwa kukalia. Karibuni dada zangu.
Asante kaka.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui ni
Mimi namshukuru Mungu.
unaendeleaje kaka?
Ah, mimi nipo salama. Nimetoka kwenu sasa hivi.
Basi tumepishana.
Ah.
Mwenzangu tumekuja tu kusalimia hapa mara moja, ila tutaondoka jioni.
Haya, karibuni.
Asante.
Wao nifungue mlango niingie ndani.
Sawa.
Ah.
Mie ya kwangu yalikuwa hayo tu Kadodo. Ila kuwa makini na wewe vijana na Alfa pamoja na kaka yake Bea.
Kwanza kwenye hilo swala la Bea, yaani huyo Bea ndo anitishi, yaani simuogopi na ananijua vizuri mimi nani. Na huyo Alfa naye atanijua mimi nani. Yaani hiyo shughuli nitakayoenda kumfanyia mwenyewe atafurahi. Washamba tu kwangu mimi.
Haya kakaangu, salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Nashukuru kwa umbea. Asante sana. Nitalifanyia kazi swala lako. Watafurahi wote. Huyo Alfa huyo anijui vizuri, nitamuonyesha show.
Mdogo.
Vipi kaka?
Vipi mdogo wetu?
Kama kawa.
Wadogo. Sema mazingira ile nilikuwa naulizia kama mchongo wa sadari hivi sadari, yani mazingira ndugu nduki.
Sasa mazingira dawa sasa hivi yamekuwa noma. Yaani nikiangalia mwenyewe nimetafuta dawa, si unajua kishenzi kwa mdogo wangu Shabizo, kwa mdogo wangu Chaduli, kwa Bad Face kote nimekanyaga, afu ile nimeulizia nimekuta maisha ya kweli noma. Yaani mimi nimekuta noma. Unajua mazingira dawa sasa hivi zeshen.
Kwa hiyo dawa sasa hivi zimekuwa adimu au vipi?
Dawa sasa hivi zimekuwa adimu, wanahifadhi mizigo yao, si unajua ile kwa ajili ya shughuli.
Ndio masadari sasa hivi wamekuwa watoto kweli, yani sa msingi sasa hivi bwana nichoona bora nikae na bogi langu na nichinje nifanye maisha yangu.
Sema nini blaza? Zani kwa kwenye shughuli, wewe inabidi uingie utie mguu. Lazima utie ndala kwamba mizigo itakuwa kibao, itakuwa kibao.
Wewe mdogo wangu vipi wewe? Unanichukulia mimi 32 nini?
Avijaa, mbona unataka kunipita mpenzi wangu, tatizo nini?
Hivyo ukomi tu. Kwa nini usikii wewe?
Avijaa, hivi mimi nitakoma vipi kwako wewe wakati unajua mimi nakupenda Avijawa? Mimi wewe kwangu ndo kila kitu Avijawa. Mimi siwezi kufanya jambo lolote pasina wewe Avijawa. Nakupenda sana Avijawa. Kwa nini unanifanyia hivi? Nipe basi hata masaa mawili au dakika mbili. Huo unanisikiliza na mimi moyo wangu unasemaje? Mimi naumia kwa ajili yako Avijawa.
Mimi sitaki. Kakaangu mwenyewe akijua kama nina mahusiano na wewe atanipiga mapanga. Kwa naomba uniache. Kwa nini king'ang'anizi unakuwa hivyo?
Oya. Mimi sio mtu wa kwenda kwenye vigodoro, sio mtu wa shughuli mdogo wangu unavyoona mimi mtu wa shughuli. Mimi matatizo babu nayajua mdogo wangu. Shapata matatizo sisi tushampiga mtu sululu msanga kwa kama ushasikiaga mtu alipigwa shoka likanasia hapa, ujue maisha kwetu sisi. Tumekaa jela maisha kibao mdogo wangu, nimeingia jela na kipilipili mpaka natoka na rasta ujue. Si unajua maisha ya kweli. Mimi sio mtu wa shughuli mdogo wangu ujue maisha ya kweli, si unajua?
Sasa blaza anakuja Shetawile. Usije wewe nani?
Shetawile. Wewe dogo unamjua Tawile?
Shetawile mimi namjua, shehe mkubwa tu hapa mtaani wenyewe wote tunamjua Shetawile, shehe mkubwa. Tunamuelewa vizuri tu.
Baridi 32 mchekelea. Peperusha miguu basi. Nyie ndio mmesema bendera au vipi?
Baridi kaka. Baridi.
Shetawile anaenda shughulini watoto kama hawa. Anataka akajizalilishe au anataka akaibiwe? Hii sio vizuri. Hii sio poa hii. Atanitafutia balaa, usio lazima nimtafute nimpe makapu. Fucked up.
Avijawa, kumbe wewe kuna kitu hujakijua bado. Kaka yako wewe ni muongo, anakuongopea. Hivi kaka yako akukatekate wewe mapanga, asinikatekate mimi mapanga. Aje akukate wewe mdogo wake kweli? Ah, Vijawa.
Ndiyo, ni kaka yangu yule. Tumetoka tumbo hili moja. Kwa anachokiongea lazima nimsikilize. Sio, unanielewa?
Avijawa. Basi wewe unanipa hata kidogo na mimi serusi kidogo wewe unanisikiliza Avijawa. Sawa yule kaka yako pia una uwezo wa kumsikiliza, lakini na mimi mpenzi wako Avijawa, na mimi nigee nafasi kidogo, wewe unanisikiliza mara moja mara mbili, na mimi nipate faraja ya moyo. Mimi naumia sana Avijawa kwa ajili yako.
Sikia Kaduli nikwambie. Kuanzia leo naomba usinifuatilie tena. Utamponza kakangu aende jela. Sitaki.
Avijawa. Avijawa. Avijawa mimi nampenda sana Avijawa. Kwa nini ananifanyia hivi? Anashindwa hata kunipa dakika mbili za kunisikiliza.
Hivi swala la harusi umelisikia kweli?
Tumelisikia. Sare ipo.
Sare ipo.
Kijola 7,000, keshi 8,000.
Ah.
Keshi 7,000, mkopo 8,000.
Kumbe mlipata taarifa. Mimi nilijua taarifa mjapata.
Sawa.
Sasa hizi.
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shemeji, nilikuwa na maongezi nawe kidogo kama hutojali.
Ah, sawa. Manema anakuja.
Sasa hizi. Wema,
Mwanangu, mimi nimekuita hapa leo.
Ndio mama.
Katika kukuita kwangu kwa ajili ya swala lako la shughuli ya ndoa yako. Je, mwanangu, umejipangaje kuhusu swala la ndoa yako?
Mamangu, kiukweli kabisa mimi sitaki lolote zaidi ya ndoa. Yaani ndoa mimi mamangu naona kila kitu kwangu. Kwa sababu mamangu mimi nimekaa sana.
Inshallah.
Takriban miaka hata 6 tangu marehemu mume wangu afe.
Sana mwanangu. Sana.
Kwa hiyo kama mtu amekubali kunioa mimi, anamlea na mwanangu Kibatari, kiukweli kabisa mamangu, mimi nataka hiyo hiyo. Kwa sababu ni wanaume wachache sana wanaokubali mambo hayo.
Ni kweli mwanangu.
Kwa hiyo mimi mamangu sitaki sijui ekaeka hii wala hii.
Maana kwa ajili ya kuuliza hivyo kwa sababu kama unavyojua familia yetu sisi ya dini kuna wajomba zako, kuna mama zako wakubwa, mama zako wadogo kama akina mimi hapa. Na ndio maana nikaona nikute mwanangu ili nikuulize. Je, kuna linalojiri mbele yake hapa hiyo shughuli?
Ila marafiki zangu, maifi zangu wote wanataka ishilewe ya hatari, yani iwe pambe mama yangu. Lakini mimi hapa nikasema a, mimi ninachotaka ndoa tu. Mimi hayo yote sitaki kujua.
nilikuwa na jambo moja. Shemeji, kwanza samahani bwana kwa kukutoa tu sehemu ile bila kutegemea wala nini. Ila nilikuwa na maongezi nawe kidogo ya muhimu shemeji. Hivi hili swala la harusi kwenye mtaa wenu umelisikia hili?
Ah, si shughuli ya Faima. Taarifa ninayo.
Sasa nyinyi mnafikiria vipi kuhusiana na hiyo shughuli? Yaani mnafikiria kufanya nini juu ya hiyo shughuli?
Faima ni rafiki yangu. Yaani ni mtu wangu wa karibu. Alafu isitoshe ni anakuja madrasa na mimi ni mwanakijiji. Kwa hiyo lazima nitahudhuria kwenye shughuli yake.
Na Shetawili naye anaenda huko kwa shughuli.
Kwa Shetawile sijajua. Ila ninahisi ataenda kwa sababu yule ni mwanafunzi wake.
Sasa shemeji, sikia nikuelekeze kitu kimoja au vipi? Mimi matatizo ya shughuli ujue najua. Yaani najua vizuri matatizo ya shughuli. Mimi nishapata matatizo mengi kwenye shughuli yani. Mimi chanzo cha kwenda jela ujue kutokana na mambo kama haya ajabu ajabu ujue. Shughuli hizo hizo ndo zimeniponza mimi. Cha msingi na cha mfereji. Mimi naomba. Yaani nakuomba. Na ukifika mwambie kabisa Shetawile kwamba bwana mshikaji, mwanao, mchizi wako, yule mweu wako, yule mlinzi wako unamtegemea wewe, unasema kidali, unasema mwendazimu. Mwendazimu kaja na akili mpya leo anasemaje? Usije ukaenda shughulini.
Basi na mimi nashukuru mwanangu kama amekuelewa, na nakushukuru kuwa katika mpangilio wa dini mwanangu ni vizuri. Kwa sababu ndoa ni jambo la heri kwa Mwenyezi Mungu. Na ndoa imepangwa na Mwenyezi Mungu. Ila mimi nashukuru kwa hilo na ninakuombea dua njema. Ila mwanangu, ninachokuomba ukaishi vizuri na mumeo na ukamsikilize mumeo na ukamtii mumeo kwa kila atakachokwambia, kwa sababu kwa hali ya sasa hivi wanaume ni wachache sana wanaopenda kuoa wanawake wenye watoto. Kwa kuwa mwanangu umepata bahati hiyo, ninakushukuru mwanangu, ila nakuomba chonde chonde kama mama yako, naomba ukaishi vizuri na mumeo na ukamsikilize na umtii mume wako kwa kila atakalokuambia. Ila mwanangu, nakusihi huyu mwanao Kibatari huyu, maana huyu mtoto amekuwa ni hatari na ni balaa mwanangu. Naomba unapokuwepo kwa mumeo umwangalie sana mwanao Kibatari, asije akakuvunjia ndoa yako, maana huyu mtoto Kibatari ni hatari sana.
Mama na wewe.
Nikutoe hofu mama yangu. Mwanangu sasa hivi amebadilika sana. Sasa hivi madrasa, akitoka madrasa karudi nyumbani kuswali juzuu na yeye. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo mama yangu.
Mashallah.
Sasa hivi simwambii muda huu wa kuswali. Namuona tu anatia uzu anaswali.
Inshallah Mwenyezi Mungu amtilie wepesi.
Allahumma amina mama yangu.
Ametulia kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri.
Allahumma amina.
Amweke kwenye njia njema hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu asije akamsahau. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Basi ndio hivyo mamangu, nikutoe tu hofu.
Yaani asiende shughulini. Mimi na yeye tusigombane.
Asiende? Sasa kwa nini unasema hivyo shemeji?
Shemeji, nasema hivyo sio kama labda yule ni mtoto akienda shughulini atapotea, au labda yule ni mtoto atashindwa kujiongoza. Hamna. Shughulini vitoto vote unavyovijua wewe sasa hivi vinavyojifanya wao wewe 32 sio 45 sio 31, unaona wewe wanaojifanya wote machizi. Wanaharibu kwenye shughuli za watu, sio shughuli za kwao wala za baba zao wala za wajomba zao. Kule anapoenda mimi kule kuna watuhumiwa wangu siku hiyo, na mimi naenda kuwafuata hao watuhumiwa wangu pale. Nikifika bagi lake she sijui nani wote hajulikani. Je, kwenye timbwili timbwili lile limetokea tatizo lolote, limemkuta, anamlaumu nani? Kwa siku hiyo kama kinanuka na mimi nimelitimua, wao wanamjua yule, wananijua mimi vizuri, watamuumiza tena. Yaani nakupa hii.
Kwani mimi unajua unaniacha njia panda eh? Mpaka sasa hivi sielewi. Kwani shida nini au tatizo ni nini haswa?
Kaongee naye mwambieje, Bea akakwambiaje? Usiende kwenye shughuli.
Nitajaribu kuongea naye.
Hilo ndo swala lilokuwepo. Yani kajaribu kuongea, sio ujaribu. Yani nakuomba shemeji, katika swala hili, swala la kujaribu achana nalo. Kamwambie. Yani sitaki ujaribu, wewe kamwambie. Kakwambia usiende kwenye shughuli.
Basi sawa shemeji, nisikupotezee muda. Mimi nitaenda kuongea naye.
Hapo hilo ndo neno lilobaki shemeji. Wewe nenda kaongea naye tena, kamwambie kabisa bwana, kaeka msisitizo. Yaani yule mwamba kaongea afu kaeka na msisitizo, yani usije ukaenda kwenye shughuli.
Sawa.
Poa shemeji, sorry sana kwa usumbufu.
Wala usijali shemeji.